Shirikisho la mpira barani Afrika limekubali ombi la klabu ya Al Ahli Tripoli ya kucheza na mashabiki kwenye mchezo wao wa kombe la shirikisho ambapo itapigwa dhidi ya Simba Sports Club kutokea Tanzania. Awali shirikisho liliweka pingamizi kwa klabu hiyo ya kutokuwa na mashabiki wake ambapo itatakiwa kucheza bila mashabiki, na kutokana na kuwa na rekodi za kufanya fujo kuwapo uwanjani. Kwa hivyo shirikisho la mpira likaweka pingamizi kutokuwa na mashabiki uwanjani. Kwa hivyo walitakiwa kucheza bila mashabiki kwa sababu na rekodi mbaya ambayo imekuwa ikitokea dhidi ya klabu hiyo, ambapo kila ikicheza na mashabiki wamekuwa wakifanya fujo mashabiki zake, kitendo ambacho shirikisho la mpira Afrika likaamua kuwafungia kwamba watakapocheza hawatokuwa na mashabiki uwanjani. Na baada ya hapo klabu hiyo ilienda kuomba msamaha na kupata kibali na hatimaye wameruhusiwa kucheza na mashabiki, lakini pia kwa masharti ya kutorudia kitendo ambacho, lakini pia vitendo ambavyo viliendelea hapo mwanzo kuonekana havina maslahi katika ligi, lakini pia katika michuano ya kimataifa. Na hii ni 7 Crown Media, tunaendelea kukukumbusha kwamba uendelee kubonyeza neno subscribe, lakini pia bonyeza neno subscribe maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Utakuwa umetisha, umetisha, umetisha sana. This is 7 Crown Media. Enjoy the day.